Mugera, operator Nice Rice Millers. Aya, mchele naenda kumuonyesha process of milling. Tunaanzianga hapa. Hii ndio the feeding. Mchele inamwagiliwa hapa, inapandishwa juu. Inaenda kwa paddy cleaner. Kutoka kwa paddy cleaner. Hii ndio paddy cleaner. Paddy cleaner ni ya kutoa hii majani kubwa kubwa. Mchele inateremka. Inakuja kwa destona. Destona ni ya kutoa ile mawe kidogo kidogo. Hii ndio inapandisha mchele. Inaitwa elevator, iko na conveyor belt ndani. Hii nayo ni huller, inatoa maganda ya juu as. Mchele inateremka, maganda inapanda juu. Kutoka hapo inaenda kwa separator. Inaseparatiwa mchele yenye brown, litan na haijatolewa maganda ya juu. So brown inapita inaenda kwa polishing. Tuna polisher tatu. First polisher, the second one, ya pili na ya mwisho. Mchele inang'ara kabisa. Mchele ya brown kabla ifike kwa polisher inakuanga brown. So inapolishiwa, inatoa hii maganda ya brown rice, inaingia kwa polisher. Polisher 1 inatoa kangozi ya kwanza, ya pili, ya mwisho inang'ara kabisa, polisher ya tatu. So inatoa hii ngozi ya inakuwa brown. Kutoka hapo inaenda kwa grading. Kuna grading, kuna grade 1, hii inaitwa grinder, grade 1, grade 2. Zinaenda pamoja. Hii inaitwa broken. Ya mwisho inaitwa chicken. Grading kuna vichungi. Juu ni grinder, kuna kichungi ya juu, ya chini, kuna lingana na size. Kwa hivyo mchele kubwa inatoka ya juu, ya pili ndogo hivyo. Kutoka hapo inaenda kwa karasota, inaenda kuchaguliwa. Kuna hii reject. Kuna reject. Mchele ikitoka hapa ni safi.
Umetazama makala hayo kweli kweli, namna ya kuchakata mchele angalau utakapofika nyumbani kwako basi itakuwa ni radi Ule kama umejua kwamba utaratibu wenyewe unafuataje. Lakini tayari kupitia 22422 kuna bingwa moja anaitwa Abdi Majid Mwalimu kutoka Mandera, anasema anafuatilia Kenya's Gold, kipindi maridhawa kabisa, na angependa ajue ukulima ambao unaweza kunawiri maeneo kame sana sana. Endelea kutazama Kenya's Gold na bila wasiwasi utapata nafasi basi ya kuelewa ni kipi ambacho ungependa. Kuna vile vile Kevin anasema yupo Makueni, anafurahia kwamba mvua kwa mara ya kwanza katika mwezi Januari mwaka huu imenyonyota na kwamba anaamini kwamba mavuno yatakuwa kwa wingi kabisa. Vile vile kuna bingwa anaitwa Boazizo anasema anafuatilia na angependa vile vile ajue ataanza wapi ikifika masuala ya kuku. Bila wasiwasi, kama unataka nafasi hii basi durusu durusu kupitia mtandao wa YouTube na utaangalia vile vile makala ya jana na usikose nafasi hiyo. Vile vile kuna Millicent anasema anafuatilia vile vile, ni mdogo lakini angependa sana kuzama katika masuala ya ukulima. Joan vile vile anasema anafuatilia na anauliza iwapo atapata nafasi ya kuzuru kiwanda cha kusaga na kuchakata mchele. Bila wasiwasi basi naamini yule mzalishaji wa siku ya leo Karo atatuelekeza kupitia hapa. Joseph vile vile anasema anafuatilia na anafurahia sana kipindi, amejifunza mengi tangu kuasisi kutoka mwezi wa 10 lakini mwaka jana, na sasa anafuatilia vile vile kuhakikisha kwamba anapata mengi kutokana na hili. Mary Nduko vile vile na mimi nimetamka jina lako taratibu kabisa.